Kwa majina naitwa Jacqueline Nungu, ni afisa sheria kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Na moja kati ya jukumu la Tume ya Kurekebisha Sheria, ukiachana na masuala ya utafiti, ni kutoa elimu ya sheria kwa umma. Katika kipindi cha leo tutazungumzia kuhusu makubaliano ya kukiri kosa au plea bargaining. Makubaliano ya kukiri kosa ni makubaliano yanaingia kati ya mshtakiwa na mwendesha mashtaka kwa nia ya mshtakiwa kupunguziwa adhabu au kupunguziwa baadhi ya makosa ambayo anashtakiwa nayo. Na kama nilivyosema awali kwamba makubaliano hayo ni ya kati ya mshtakiwa na mwendesha mashtaka, lakini pia inaruhusiwa mwathiriwa kama yupo, yani victim, na mpelelezi wa shauri hilo kama yupo pia anaweza kuwepo katika makubaliano hayo ya kukiri kosa. Pia kwa upande wa mshtakiwa kama ana ndugu au ana wakili, anaruhusiwa pia kuwepo katika makubaliano ya kukiri kosa. Makubaliano ya kukiri kosa katika nchi za wenzetu au duniani yamekuwa yanafanyika kwa muda mrefu, yalishaanza muda mrefu. Lakini kwa nchini Tanzania makubaliano ya kukiri kosa rasmi, yani plea bargaining agreement, yameanza mwaka 2019 kupitia marekebisho ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo ni sura ya 20. Kupitia marekebisho haya ya sheria yaliruhusu makubaliano ya kukiri kosa na iliainisha pia ni makosa gani ambapo kwa mujibu ya sheria yanapaswa kufanyika makubaliano ya kukiri kosa. Lakini pia kama tunavyojua kwamba katika sheria lazima kuwe na namna ya utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo kulianzishwa kanuni ambazo zitasaidia kurahisisha au kurasimisha haya makubaliano ya kukiri kosa. Kanuni hizi zilianzishwa kupitia GN namba 180 ya mwaka 2021, ambazo kupitia kanuni hizi zinaelezea utaratibu wa kufanya makubaliano ya kukiri kosa, watu gani wanahusika na jinsi ya kuyarasimisha rasmi makubaliano haya. Sasa kwa nini basi tulifanya marekebisho na kuruhusu makubaliano ya kukiri kosa nchini Tanzania? Moja kati ya vitu vilivyopelekea sheria kuleta hiki kitu kipya cha makubaliano ya kukiri kosa, kwanza ni kupunguza msongamano magerezani. Lakini kitu cha pili ni kupunguza mlundikano wa mashauri mahakamani. Kitu cha tatu pia kuwapa fursa wale watuhumiwa ambao wako tayari kwa hiari yao wenyewe kukiri na kumaliza kesi bila kupitia mlolongo mrefu wa mashauri. Na wakimaliza mapema mashauri, inamaanisha kwamba atakuwa ana muda kwenda kurudi uraiani na kuendelea na shughuli zake nyingine za kiuchumi za kuongeza pato la taifa. Sasa makubaliano haya yanatakiwa yafanyike muda gani? Kwa mujibu wa sheria, makubaliano haya yanatakiwa yafanyike muda wote kabla hukumu ya mahakama haijatolewa. Inamaanisha nini? Inamaanisha mahakama ikishatoa hukumu, basi tena huyu mshtakiwa au huyu mfungwa hawezi kusema sasa nataka nifanye makubaliano ya kukiri kosa. Je, ni vitu gani vya kuzingatia katika makubaliano ya kukiri kosa? Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba makubaliano haya yawe kwenye maandishi, kwamba yaandikwe maandishi ambayo kuweka makubaliano yao katika njia rasmi. Na baada ya kuandika makubaliano haya inatakiwa kwamba zile pande zote mbili ziweke sahihi yao kwamba kuainisha kwamba wamekubaliana na yale makubaliano. Lakini kitu cha tatu, makubaliano haya ili yawe na nguvu kisheria inabidi yapelekwe mahakamani. Iwapo yatakubaliwa, yatasajiliwa na kuwa kumbukumbu rasmi za mahakama. Sasa je, ni utaratibu gani wa kufanya kama mtu anataka kufanya makubaliano ya kukiri kosa? Anachotakiwa kufanya mshtakiwa ni kuandika barua katika ofisi ya mashtaka kusema nia yake ya kutaka kukiri kosa. Na iwapo upande wa mashtaka utakubaliana naye, basi itamjibu, na baadaye hawa watu, yani upande wa mashtaka na mshtakiwa, watakaa chini na kufanya makubaliano haya. Na makubaliano haya yanakuwaga vizuri zaidi kama Mshtakiwa na ndugu yake au wakili yawepo, na pia kwa upande wa jamhuri kama kuna mwathiriwa au kuna mpelelezi wa shauri husika pia anaweza awepo, ili wote wajadiliane kwa upana. Na kwa mujibu wa taratibu, makubaliano haya yawe ya uwazi na pia yawe ya hiari bila pande moja au nyingine kumshurutisha mwenzake kukubaliana na hayo makubaliano. Sasa baada ya kukubaliana kwa kutia saini, makubaliano hayo yapelekwe mahakamani, na baada ya taratibu nyingine zote yapo yamekubalia, yatasajiliwa na kuwa kumbukumbu rasmi za mahakama kwa mujibu wa sheria. Kitu ambacho mwendesha mashtaka anachotakiwa kuzingatia wakati wa makubaliano haya ni kuangalia kwanza rekodi ya nyuma ya uhalifu ya mtuhumiwa au mshtakiwa. Kuna baadhi ya washtakiwa unakuta tunaita habitual offender, kwamba ana rekodi ya makosa mengi sana ya nyuma ya uhalifu. Kwa hiyo kufanya naye makubaliano ya kukiri kosa inakuwa ni kama kumchochea yeye, anajua atatoka, ataendelea kufanya tena ule uhalifu wake. Kwa hiyo rekodi ya nyuma ya uhalifu ya mshtakiwa lazima iangalie. Lakini kitu cha pili tunaangalia utendekaji wa kosa. Kuna baadhi ya makosa ambayo mshtakiwa ameyafanya, namna alivyoyafanya, yani yanaleta taharuki katika jamii, au amefanya kwa namna mbaya sana ambayo hata tukisema tunafanya makubaliano ya kukiri kosa haitakuwa sawa. Cha tatu anachoangalia ni maslahi ya umma, na cha nne pia maslahi ya muhanga. Je, sisi tunapofanya makubaliano ya kukiri kosa tutakuwa tu haki imepatikana kwa muhanga? Kwani vitu vyote vya muhimu vya kuzingatia. Na kitu cha muhimu zaidi ni kwamba jamii inachotakiwa ijue kwamba hakuna makubaliano yote ya kukiri kosa yanaweza kufanyika bila kupata kibali cha maandishi kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP. Kwa nini tunasema DPP? Kwa sababu DPP ndio amepewa mamlaka kwa mujibu wa katiba kuwa msimamizi wa mashauri yote ya jinai nchini. Sasa je, ni makosa gani ambayo mtu anaweza kufanya makubaliano ya kukiri kosa? Kwa mujibu wa sheria imeainisha makosa ambayo hayatakiwi kufanya makubaliano ya kukiri kosa. Makosa hayo yaliainishwa ni kama yafuatavyo. Makosa ya kingono ambayo mwathiriwa ana umri chini ya miaka 18, yani mtoto. Ninaposema hivyo namaanisha makosa kama ubakaji, ulawiti au makosa yote ya kingono ambayo kifungo chake ni zaidi ya miaka 5, mtu hawezi kufanya makubaliano ya kukiri kosa. Naweka msisitizo, makosa ya ubakaji, ulawiti, sheria iruhusu kufanya makubaliano ya kukiri kosa. Lakini makosa mengine ni makosa ya uhaini, ugaidi, kumiliki au kupatikana na nyara za serikali ambazo zina thamani zaidi ya milioni 20 bila kibali cha maandishi kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka. Ninaposema nyara za serikali namaanisha mtu amepatikana na meno ya tembo, amepatikana na ngozi ya chui, kucha za simba, zote hizi tunasema ni nyara za serikali. Lakini kosa lingine ni kupatikana kusafirisha dawa za kulevya ambazo thamani zake zimezidi kiasi cha shilingi milioni 100. Pia makosa mengine yahitaji ni makosa ambayo waziri ataona haya makosa hayafai kuwekwa kufanya makubaliano ya kukiri kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa inabidi tujue wajibu wa mahakama ni nini katika haya makubaliano ya kukiri kosa, kwa sababu hapo awali nilisema makubaliano hayo ni kati ya mwendesha mashtaka pamoja na mshtakiwa, lakini sikutaja mahakama. Sasa nini wajibu wa mahakama katika makubaliano haya? Kwa mujibu wa sheria, mahakama haipaswi kujishughulisha kwa namna yoyote wakati wa makubaliano haya. Makubaliano yatafanyika huko nje kwa wakati ambao wenyewe wataona pande mbili zile zinafaa. Wajibu wa mahakama ni kwamba baada ya kuletewa yale makubaliano, cha kwanza ni kujiridhisha kwamba mshtakiwa ameridhika na yale makubaliano, na maanisha kwamba kuna uhiari katika yale makubaliano. Kwa hiyo itamuuliza mshtakiwa, haya makubaliano umeingia kwa hiari yako mwenyewe? Na kama ndiyo, mahakama inachotakiwa kujiridhisha, je, kile kilichoandikwa katika makubaliano anakielewa? Kuna baadhi ya washtakiwa wanaelewa lugha hii, lakini kilichoandikwa katika makubaliano ni lugha nyingine. Kwa hiyo mahakama inatakiwa ijiridhishwe. Tuseme mfano, makubaliano yanaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, huyu anaelewa Kiswahili.
Ihakikishe, je, mshtakiwa alielewa ile lugha ya Kiingereza iliyoandikwa, na kama kulikuwa na mtafsiri ambaye alikuwa anamtafsiria, je, alikuwa mbobezi katika ile lugha husika, ili iwe sawa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mahakama itamwambia kwamba mshtakiwa yeye kukubaliana na maamuzi haya inamwondolea haki yake ya kukata rufaa. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba pale atakapotiwa hatiani hawezi kukata rufaa, isipokuwa atakata rufaa tu kwenye swala la uhalali au ukubwa wa tunasema sentence au wa kifungo au adhabu ile ambayo amepewa, ndo anaweza kuikatia rufaa. Lakini pia mahakama itamuelewesha huyu mtu kwamba wewe kwa kuingia katika makubaliano hayo inamaanisha amewaive au ile haki yake ya kesi kusikilizwa tangia mwanzo, mashahidi wa jamhuri ikafungwa, kama kuna kesi ya kujibu yeye aje ajitetee, ule mlolongo unakuwepo hamna. Kama haki yake ya kutoa defense au utetezi nayo pia inaweza ikafa kutokana na makubaliano ya kukiri kosa. Kwa hiyo akubaliana na hayo yote. Baada ya mahakama kujiridhisha kwamba hivi vitu vyote vimefanyika, basi utaratibu mwingine utaendelewa wa kimahakama kama kusomea hati ya mashtaka, na iwapo atakiri atatiwa hatiani. Akishatiwa hatiani na atapewa adhabu kwa mujibu wa sheria. Baadaye makubaliano haya yanatakiwa asajiliwe mahakamani na kuwa kama kumbukumbu kamili za mahakama na zenye nguvu kisheria. Sasa wakati mwingine inaweza kutokea mahakama kweli imeona kuna makubaliano ya kukiri kosa, lakini ikaona makubaliano haya yanaenda kinyume na taratibu, kanuni au sheria. Mahakama pia ina uhuru ya kuyakataa makubaliano hayo. Cha muhimu ambacho mahakama inachotakiwa kufanya ni kusema imekataa makubaliano haya na ikaelezea sababu. Basi kesi ile inakuwa inatolewa kwa hakimu yule na kufuata taratibu nyingine, kama ni kufungua kwa mheshimiwa mwingine au hakimu mwingine, ikaendelea. Lakini pia sheria inasema kwamba mahakama kukataa makubaliano ya kukiri kosa haiondolei haki mshtakiwa na mwendesha mashtaka kufanya makubaliano mengine ya kukiri kosa. Kwa hiyo anaweza akafanya makubaliano mengine ya kukiri kosa na utaratibu utafuatwa kama awali kwa mujibu wa sheria inavyosema. Kama nilivyosema awali, hiki kitu ni kipya. Kwa hiyo tume inaendelea kutoa elimu hii ya masuala ya makubaliano ya kukiri kosa, na sio hii tu, elimu mbalimbali za sheria, ili jamii wajue sheria inasema nini. Na pia jamii inapojua haki na wajibu wao, inakuwa ni vizuri hata kutetea haki zao na kufata utaratibu wa sheria. Kwa hiyo nawasihi wananchi waendelee kujifunza kupitia masomo yetu haya mbalimbali, na tunakaribisha maoni yao. Pia watembelee katika website yetu ya tume, kuna vitu vingi vya kujifunza, kama kuna vipeperushi wataona ripoti zetu na vitu vingine vyote kuhusu masuala ya kisheria.